Huyo jirani yako hakwepeki, huwezi kumkwepa. Unamkwepaje? Kwa sababu unamhitaji pia. Ukitaka kufungua kanisa unamhitaji. Ukitaka kuanzisha kwaya unamhitaji. Ukitaka kufungua duka yeye ndio customer. Ukitaka kuoa na kuolewa ndio muoaji, ndio muolewaji. Ukitaka kuweka sherehe ya ndoa yenu kwenye ukumbi, yeye ndio mlaji wa chakula. Ukitaka kufanya nini, yeye ndio mchangishaji wa kadi. Sasa unamkwepaje? Unaweza kumkwepa? Huwezi, kwa sababu chochote utakachokifanya lazima yeye ahusike. Amen. Ndio maana sikubaliani na ile sentensi watu wanasema mimi potelea pote, mimi nikosane na watu wote duniani, nibaki na Mungu peke yake. Ukiangalia haraka haraka unaweza kufikiri aliyeongea alikuwa deep in spiritual, lakini katika watu wapagani ni pamoja na huyu anayesema eti akosane na uumbaji wote wa Mungu abaki na Mungu aliyeumba. Sasa huyo Mungu mwenyewe anakuelewaje? Yaani umekosana na uumbaji wake wote alafu ubaki na yeye. Huyo Mungu atakuwa mwenda wazimu. Yaani wewe ukosane na sisi wote alafu unasema nabaki na Mungu peke yake, hata kama wanadamu wote wataniacha nitabaki peke. Sasa bahati mbaya Mungu hana matatu hapa Nairobi. Utapanda za nani kama sio za kwetu? Mungu hajajenga hospital hapa Kitengela, utaingia za kwetu. Mungu hajafungua shop kwamba utaenda kununua sabuni na sukari na nini. Hana shop Kitengela, tulionazo ni sisi. Na Mungu hajajenga church, sisi ndio tumejenga. Hasa ukikosana na sisi wote, maana yake utakuwa unaabudia chumbani kwako, unatoa sadaka unakula mwenyewe, alafu una duka ufungue mwenyewe, uwe unauza na kujinunulia mwenyewe. Sasa na utaenda kununua wapi hiyo hivyo nani, si mpaka uje kwetu? Mwangalie jirani yako, mwambie acha ujinga wewe. Mwambie tafuta kuwa na amani na mimi. Mimi ni mtu muhimu sana kwako. Amen. Ndio. Unasema wanadamu ukosana nao, wakati mambo yote unayoyafanya 99% na pointi kadhaa unatufanyia sisi. Yote umevaa hizo nguo hapo, umetuvalia sisi. Ndio maana wakati unataka kuvaa uliteseka na mawazo yetu kwamba sijui wataionaje, sijui nini. Sisi. Ndio maana jirani yako anakushangaa kwa nini hujamwambia umependeza, maana umemtesa. Umemtesa kuchagua nguo, umemtesa kunyosha, umemtesa kuna, yaani ameteseka ili wewe uliyekaa karibu umuone sawa. Muombe radhi mwenzako, mwambie samahani kwa mateso. Muombe radhi kwa sababu hii sio fair. Unawatesa watu, wanaingia gharama, wananunua masuti ya 50,000, masuti ya 40,000, masuti ya 20,000, anakuhangaikia macho yako. Hivi mimi hapa ningekuwa nahubiria vipofu, kulikuwa na haja ya kuvaa kaunda suti hapa? Wanaonifirisi ni nani? Ni macho yenu ndio yananitesa. Mimi ningekuwa nahubiria vipofu hapa, ningepiga pensi yangu kaputula hapa, kibukuta hapa, ningevaa na kikaushi joto, alafu nawahubiria. Lakini macho yenu yamenisumbua. Leo natokaje? Maana macho ya wale jamaa natokaje? Navaa kiatu gani? Navaa nini? Yaani yote tunatufanyia sisi. Ndio maana kama unabisha, angalia sebuleni kwako ulivyotuhangaikia sisi. Umetafuta misofa yote kwa ajili yetu, meza nzuri, TV kubwa, ili tukiingia hapo tuwe tunashangaa. Kwani wewe ungekuwa na ka TV hivi watu huwaoni? Yaani kinachotufanya uhangaike, unatuhangaikia sisi. Ndio maana pale sebuleni pasafi, umeweka kapeti, umeweka nini, mapambo. Turuhusu tuingie chumbani ambako hatuingii, tukaone maajabu. Tukaone maajabu kule chumbani. Yaani kuna watu vyumbani ni hovyo, kitanda na chorara hovyo, tushuka hovyo, yaani kila kitu hovyo, lakini ametuhangaikia sisi. Sisi tunahangaika na macho yetu. Ndio maana kuna Wakristo, bishop, pastor, mnapowatembelea, tumesikia unaumwa, Tuje tukuombee. Hapana, nakuja nawakuta hapo sebuleni. Unajiuliza, kwani huko chumbani umefuga majini? Huko chumbani kuna majini au kuna nini? Kwa nini hutaki mapasta waje wakuombee kitandani kwako? Anajua mtakaona kamtokake kale kapiru kamekaa, utafikiri jiwe la kusugulia visu. Kame kama na maudenda ya mate yote ya mwaka juzi yako hapo, kamebadilika na rangi. Angalia tumashuka tumesauliwa, tulikuwa na kara gani? Yaani kakitanda kamewekewa mawe, maana kanataka kudondosha, sijui kako kanini kule ndani chini ya kitanda, madabwada, mavitu vya ajabu ajabu yako huko, maviatu ya zamani ndio store. Mwangalie jirani yako, mwambie tuje tukutembelee, tufike mpaka chumbani kwako, tuone chumba kilivyo. Nilikuwa nafundisha huko Voi, nawaambia kuna umasikini na pepo la umasikini. Umasikini unaweza kuukimbia, lakini pepo la umasikini linahitaji deliverance. Wakasema, mchungaji unamaanisha nini? Kaambia umasikini ni rahisi tu, ukifanya kazi unaukimbia, ukijituma tu ukafanya baya unaukimbia. Umasikini unakimbika, yaani unaweza ukaukimbia, lakini pepo la umasikini ndio shida. Pepo la umasikini nilisema unaweza kuishi nalo katikati ya utajiri. Yaani una hela lakini unaishi maisha ya kimasikini. Simakuona watu wana hela, anapolala panatisha, nguo zake zinatisha. Yaani kila kitaka kununua nguo anaenda kusikiliza vile vipaza sauti. 50 50 ndo anaenda kununua. Yaani hawezi kununua nguo ya kushushia kijiti kwamba nitolee hiyo, nitolee hiyo. Yeza kwake zote juhudi yake kuinama na kuchambua. 50. Ananunua viatu vile wamepanga kwenye vichanja, viko pale kwa meza. Ndo anasema nimekikuta kimoja, kingine, kingine. Yaani hawezi kununua viko kwenye box. Yaani wanamwambia kingine ngoja tukusaidie. Yaani ndo tu viatu twake, ndo tunguo twake. Hajawahi kuvaa nguo special. Ana hela lakini anaishi na pepo la umaskini katikati ya hela. Amen. Unasema mchungaji, nitajueje na pepo la umaskini? Kuna vitu rahisi tu ambavyo vinaweza kukusaidia. Una akili timamu, si ndio? Una uwezo wa kusafiri kimawazo. Tunaweza kwenda nyumbani kwako kimawazo. Twende. Tunashuka, tunakunja, tunaenda, tunapanda boda, tunapanda gari, tunafika nyumbani, unafungua mlango, unataka kuliona pepo la umasikini humo, nikuonyeshe hilo pepo la umasikini. Ukiona humo ndani kuna kakopo ka perfume kalisha mwaka jana, bado kako juu ya kabati, una pepo la umasikini. Ukiona humo ndani kuna kopo la mafuta ya mwaka jana liko hapo, una pepo la umasikini. Una skrini zile zilikuwa zina nini nyuma wakati umenunua flat, lile nalo liko juu ya kabati, una pepo la umasikini. Una minguo, una migauni, una mitrauza umeiweka kwa kamba, mpango wa kuivaa haipo, lakini ipo inaning'inia, yamekuwa mazalia ya mende korokota wako hapo wamejaa. Una pepo la umasikini. Una kiredio cha zamani cha kutumia betri kiko hapo, huna mpango wa kukitumia, unatumia siku ya umeme, una sabufa, lakini yako nako kapo karedio ka zamani. Una pepo la umasikini. Yaani kuna tu vitu humo ndani, kuna viatu vimechanika viko hapo umevipanga, kuna silipa zimekatika lakini zimepangwa. Una pepo la umasikini. Una thermos haiwezi kujaza tena chai na kutunza. Chupa ya ndani ilibomoka iko hapo, unatunzia chumvi. Una pepo la umasikini. Yaani una vikombe vina ngeungeu, vimebonya bonyea, vingine vina mpini, vingine sijui utafikiri vimeshiriki vita ya Kuwait, ya kule wapi huko wanapigana Israeli na Gaza, sijui wapi, utafikiri vikombe vimeshiriki, masahani yana vingeungeu, yamebanduka banduka, bado yamo. Yaani muulize jirani yako, umepona au unaro?
Mwambie jirani yako kafanye usafi. Mwambie vyombo vingine peleka ushago. Wako watu kijijini kule wakatumia hilo TV, wakamalizia hizo masuti, wakamalizia hayo maviatu, wakamalizia hayo mahotpot yameng'oka, wakamalizia nini, wakatumie wao. Upo Kitengela mjini, hotpot alifungi, lakini unaro. Chupa ya chai imefumuka mfuniko, ukifunga ufungi, unaro. Hai. Alafu naomba Yesu nibariki, Yesu anasema nakubarikije na hayo matakataka? Umegeuza nyumba limekuwa dustbin, yani imekuwa dampo la kutupa takataka. Ndio maana sometime unapita barabarani unawakuta vichaa wameokota makopo wako chini ya mti. Unawasikitikia vichaa nao wanasema wewe ni mwenzetu. Sema tu tumetofautiana standard. Lakini wewe ni mkichaa mwenzetu na wewe una makopo, una makopo nyumbani. Paka leo una masaa mengine hayaendi, yapo ukutani. Sijui mengine yale hakuna, ilalisha kufa unayo. Na wewe unawasikitikia vichaa. Wewe ni kichaa ya advance. Haya, tuachane na hayo, kuna watu wameanza kuchukia. Kafanya usafi tu, ya kuchukiana haya ni kuoneana. Amen. Punga mkono namna hii kama una amani. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo una kazi ya kuishi na kiumbe kinaitwa nani? Binadamu. Amen. Kwa lazima upende watu wa Mungu, ndio na Mungu atakupenda. Nawaambiaga watu psychology ya ku capture moyo wa mtu. Yaani ukitaka kushika moyo wa bishop ni rahisi tu. Usishughulike na bishop, shughulika na watoto wake. Yaani kama kuna katoto kadogodogo pale unakanyenyua juu, unakabeba, alafu umwangalie bishop unakutana yeye. Kwa sababu siku zote moyo wa mzazi uko ndani ya mtoto. Ndio maana katoto kakiumwa anaugua yeye mara mbili ya kale katoto. Yaani ukitaka ni yaani we kapende katoto kake. Kape zawadi katoto kake. Kape nini? Yaani hapo unauteka moyo wa bishop, care of toto. Lakini ukitaka kukosana naye, kapige katoto kake mbele yake. Katoto kwenda. Unasikia bishop, kamekosea sana. Kwa sababu moyo wa mzazi uko ndani ya nani? Ndani ya mtoto. Ndio maana unaona sheria sasa zimetungwa, walimu msipige sana watoto. Kwa sababu gani? Yaani mtoto alikuwa akipigwa, anayeumia ni mzazi. Paka anaenda shuleni, mwalimu, unataka kuniulia? Mwalimu anasema hapana, niko na kunyoshea mtoto wako huyu hasomi, hashiki. Mwache, mwache na ujinga wake kuliko naniulia. Kwa sababu kipigo kilikuwa sio cha mtoto, mzazi. Kwa hiyo ukitaka Mungu akupende, penda watoto wake, wajali watoto wake, fanya kwa watoto wake. Ndio maana maandiko anasema unapomdhulumu masikini, unamdhulumu nani? Na ameshasema wazi, wewe ni mboni. Mnafahamu mboni? Si unajuaga wa Kenya mnapenda Kiingereza. Kiingereza sana. Wakati sisi tunajua wewe ni Mkikuyu, Mkisii, Mkamba, unajifanya Mwingereza. Muulize jirani yako, wewe kabila gani? Usitutishe hapa Kenya. Wewe Mkalenjin tunakujua. Unaacha kuongea Kikalenjin, nani unaongea Kiingereza, Kiingereza. Utakuja kupata kansa ya pua bila matatizo.